Leo hii tumekutana, Christine ni Mwadventist, wakati huo hakuwa Mwadventist. Amina. Leo hii Christine ni Mwadventist, tunashukuru Mungu na ni kiongozi wa maombi. Mungu na atukuzwe. Sasa tulisoma masomo ambayo tumesoma, wacha tu niwapeleke kwa haraka kwa sababu ya muda. Ni stewardship ambayo tunayojifundisha. Na katika kitabu cha Genesis 1 verse 28 kuna mambo ambayo yapo tu pale kwa utaratibu tu, ni mambo matano peke yake ambayo yako pale. Wale ambao tumekuwa tu hapa tumesoma mpaka siku ya jana tukafika neno la nne ambalo leo tunaenda neno la tano ambalo ni principles ambayo Mungu alizozipatiana. Tumefika tu ya tano leo hii, na hata nilionelea tuianze tu hii ya tano kabla ya masaa itakapofika tutaiendelea. Mungu alisema jambo la kwanza, unaposoma katika hiyo Biblia inasema ya kwamba Mungu aliwabariki. Tuombe. Muumbaji mfalme, jina lako litukuzwe. Kwa wakati huu nimesimama mbele ya watoto wako. Yote ambayo umeandaa na ulikuwa unataka watoto wako waweze kuyapata, ninaomba basi mimi nitumie kama jombo ili watoto wako waweze kupata yale ambayo ni makusudi yako. Zaidi ya mno tulindie imani, tuondolee kama ni usingizi, tuondolee kama ni uchofu, ili kwa muda mfupi ambayo uko mbeleni mwetu Yesu Kristo tuweze kupata neema yako. Ni katika Yesu nimeomba na hata kuamini. Sasa naomba tu munisikize tu kwa dakika hizo kidogo. Jambo la kwanza ambalo Mungu alizungumza katika hiyo Genesis 1 verse 28, anasema ya kwamba Mungu akawabariki. Tukaanza kuangalia neno kubarikiwa ni kumaanisha namna gani. Kubarikiwa kumbe ni kupewa uwezo. Kubarikiwa ni kuambiwa ya kwamba unaweza, nenda ukafanye. Sasa kayala ambayo nenda ukafanye ni kwamba hata unapoangalia katika maisha ya siku hizi, kijana kama umeoa na uko tu hapa Nairobi hujaenda kumwakilisha wakwako nyumbani kwa wazazi wako, ni kama unakaa tu na wasiwasi. Yaani unatakiwa tu, hata mzazi anahitaji ya kwamba umlete huyo ili niweze kumbariki. Na huenda ikawa kama hujaenda, na unajua wanakusumbua sana, mzazi huwa anakusumbua, unakaa hapa Nairobi na umeoa na kazi ni zako zote wako hapa Nairobi na hukuwahi tembeza uweze kuwaona, huenda ikawa umeangukia kazini yako. Sasa wanakuambia angalau mlete, macho yetu itakapoona tumuulize maswali ndio tujue. Kuna wakati mmoja mimi kidogo tu hivi niangukie kazini yangu, wakati ambapo tulikuwa Congress, na nikamuona tu ni mrembo, nikamsalimia. Kumsalimia kidogo tu nikaona wacha tu nimuulize majina. Kumuuliza akaniambia, na mimi nikamwambia na kwenu ni wapi? Ni akaniambia, nikaona ni mbali kidogo tu nikaanza kumwambia kwetu, akaniambia hapo ninajua. Nikamuuliza unajua? Akaniambia mimi mama yangu ametoka mahali fulani. Nikamwambia ukweli? Wapi? Akasema, nikasema hapo ninajua, taja jina ya huko. Akataja, nikapata ni auntie ya my grandmother. Yaani penye mama yangu ametoka sister moja na mama ya mama yangu ni wamoja. Nikamwambia sasa wewe achana hapo, hebu tembea pande hiyo. Nikamwambia tukutane, na wakati nilikuja hapa Kitengela nayo nikampata. Kwa hivyo ni vyema tu kama sisi ili tuweze kupata hii baraka ambayo Mungu aliyopatiana wazazi wetu wa kwanza, pia nasi kama vijana wakati ambapo tumebarikiwa tuwainform wazazi wetu ili watupatie mibaraka. Na mibaraka ni ile tu kusema ya kwamba ubarikiwe. Kwetu wanasema onywe machema ya ukiendelea kuenda tu hivyo. Na hiyo mibaraka tu ndio unapokuja hapa Nairobi, unapopata kazi unafanikiwa, watoto unapata wanafanana huko kwao, wakati ambapo unaenda wanaangalia hata vidole wanasema kweli huyu ni wa kwetu kabisa. Yaani hiyo ndio mibaraka ambayo iliyopo na tunahitaji. Na Mungu alipomwangalia mwanadamu akamwambia ya kwamba ubarikiwe na ubarikiwe. Jambo la kwanza akasema ya kwamba katika hicho kitabu inasema namna gani? Be fruitful. Hiyo ndio jambo la kwanza, na tukaangalia kwa sababu ya muda sitaki kulisema tu hivi. Alafu jambo la pili akasema enda muongezeke. La tatu akasema mjaze dunia, hivyo vile ambavyo nimejaza mimi. Alafu la nne Subdue. Tuliangalia hilo jana tukaona kumbe linatumika katika lugha ya military. Wakati mtu utapigana vita, vita tumeitwa navyo, lakini anasema katika hiyo tumeitwa kwa vita, lakini already tumepewa ushindi. Amina. Katika ule ushindi ambayo tumepewa ni sisi tuhakikishe. Tukaliona jambo la kwanza. Hivi wewe mkulima unapotoka tu hapa na kuenda shambani, si unaenda kupanda mbegu? Lakini unakaa tu hivi kungoja mpaka mahindi ikue ndio utoe. Wakati ambapo inakuwa unajua hauoni, Mungu ndiye anaiwezesha. Kwa hivyo ndivyo akasema ya kwamba sisi kama binadamu tuweze kufanya kazi yetu, na tutakapomaliza hiyo ingine Mwenyezi ataimaliza. Kwa hivyo ndiye akatuambia ya kwamba sisi kama Wakristo tumeitwa tuweze kujituma katika hiyo kazi. Hiyo kazi itatufanya tu sweat, hiyo kazi itatufanya tu tukwasane tu hapa wawili watatu, lakini tutakapovumilia tutakuwa washindi. Amina. Na ndio leo anasema ya kwamba jina la mwisho linasema ni gani? Tutawale dunia. Sasa unafikiri wewe utatawala tu hivi? Kutawala ni lazima utakuwa umepitisha haya yote manne ndio uweze kutawala. Na kutawala ni lazima ukuwe na watu ambao ni wa kutawala. Ndio maana wazee wako tu hapa wanasema ya kwamba tuko na poma ambayo tunatawala. Sasa nilikuwa ninazungumza tu hivyo ili niwalete katika lesson ambayo tunaizungumzia. Nani ajui historia ya mtu ambaye anaitwa Joseph? Si sote tunajua. Na imagine hiyo ndio tunataka tuweze kuhubiri kwa muda mfupi tu ambayo ulio mbeleni mwetu, na ni katika chapter ya 37, 38, no, 38 hapana. Achana na 38, ni 37, 39, 40, 41, 42. Unaona tutamaliza saa ngapi? Si mnaona ni muda ambayo ni mrefu sana. Lakini wacha Roho wa Mungu atusaidie. Nyinyi vumilieni tu na muendelee kuniombea, lakini msiniombee kama mmefunga macho. Niombee ndani ya mioyo yenu. Kijana huyu ambaye anaitwa Joseph ni mmoja wa watoto wa Jacob. Watoto wangapi? Wa Yakobo 12. Na huyu kijana akapatikana ndio mmoja kitinda mimba ambaye anapendwa na baba yake. Na unaposoma hivyo nimeendelea, niko tu hapo 37 kuteremka, wewe nifuate. Kijana huyu wakati baba yake alimpenda, vijana hawa wengine wakasikia wivu kwa vile ambavyo baba yake anampenda. Baba yake alimpenda ni kwa sababu ni mtoto wa uzee wake, na akamshonea kanzu ambaye ilikuwa inamwashiria ya kwamba ni upendo ambaye baba yake aliyokuwa naye. Na kwa hilo kijana huyu ndugu zake 11 wakamjukia kwa sababu baba yake anampenda. Ikafika tena lile ambalo lililowamfanya wamjukie zaidi, mtoto huyu alikuwa anaota ndoto. Ndoto ya kwanza aliota ni kwamba anaiota ndoto na utafsiri wake, wazazi wake na ndugu zake wanatafsiri tu mapema, wanaiangalia tu, wanaitafsiri bila yeye kutafsiri. Najua kuna vitu ambavyo unazungumza, unasema hata unaweza zungumza mtu na uzungumze, ukipita tu hivi mtu anakuambia wewe ni nini, si useme tu straight unamaanisha huyu. Haujawahi patikana katika hiyo mtego? Ulikuwa unazungumza mtu, mtu anakuambia sasa wewe mbona unapita kando kando, si useme tu straight. Kijana huyu alikuwa anaota ndoto, na ukumbuke ndoto yake ni ya kumweka katika ufalme ili aweze kutawala hawa wote. Ya kwanza ikakuwa ya kwamba atawatawala wa ndugu zake 12. Maana anasema ya kwamba aliota ngano siko shambani, na hizo ngano hiyo sasa hesabu ngano moja moja, wakati ambapo ngano 12, 11 sote zikaangukia hii moja. Ndugu zake wakamwambia, yaani unafikiri sisi tutakuja kukuabudu wewe? Baba yake yeye hakuambiwa baba yake. Ikafika wakati wa pili akaota ndoto. Akaota ndoto iliyowashikanisha wote familia, mama yake, Baba yake na hao vijana wote 11. Akafika akasema ya kwamba the sun and the moon and the stars 12. Akasiona tu siku imuinamia. Baba yake akamwambia, wewe, yaani mimi mpaka na mama yako unatuinvolve ili tukuje kukuabudu. Kijana yeye ni ndoto tu aliyokuwa anaipatia. Hilo jambo tena likamfanya ndugu zake wakakasirika zaidi. Biblia inasema ya kwamba wakati ulipofika ndugu huyu akapake nyumbani. Akapake nyumbani. Yeye pia alikuwa ni mmoja wa wachungaji wa mifugo ya baba yake. Alipopaki nyumbani akapewa chakula ili awapelekee ndugu zake. Mahali ambapo amezoea kuwapata, alipofika huko hakuwapata. Alipokuwa anapita pita tu hivi akapata mtu mmoja anapita tu pita. Akamuuliza, ni nini unakaa kama unatafuta kitu? Akamwambia, ninatafuta ndugu zangu ambao walikuja kwa kulisha mifugo ya baba yangu. Huyo akamwambia, wamehama, wako pande ile. Na yeye akaenda kwa furaha. Kuenda kufika tu pale, wale kumbe walikuwa wamempangia njama, wakamuona. Wakasema, huyo ambaye ni Ndrima anakuja. Jambo ambalo walisema, leo ataona. Tutahakikisha ya kwamba tumemalizana na ndoto yake, ili hayo ambaye anayoyaota tuone kama tutakuja kumwabudu. Tuone kama hiyo siku itafika ili tuweze kuja kufanya nini? Kumsujudia. Yeye bila kujua akaangalia. Walipofika, mtu ambaye anaitwa Ruben, ndugu yao, akaangalia, wakasema wamuue. Akasema hakuna haja ya kufanya nini? Ya kumuua. Wacha tu tumchukue, tumtupe huko ndani ya shimo, alafu wanyama kama ni kumkula wamkule, sisi tuende nyumbani tuambie baba yetu ya kwamba kijana aliuliwa. Kidogo tu wanapokaa, kijana huyu Ruben, najua kuna Biblia haijaniambia tu vizuri, huyu Ruben sijui alienda wapi. Wakati ambapo wameketi tu hivi, wakaona Waishmaeli wanapoteremka. Mmoja ambaye anaitwa Juda akasema, haja ya nini tuue, damu ihesabiwe mikononi mwetu, si tumuuze? Wakauza yeye. Wakati walimuuza, kijana wao ambaye anaitwa Reuben anapokuja yeye, sijui alipoenda, msiniulize hilo swali, sijui alipoenda, lakini wakati alipokuja akaenda mpaka kule ndani ya ile shimo kuenda kuchungulia, akapata hayupo. Akarudi kwa ndugu zake anawauliza, hayupo, tufanye nini? Ni nani katika Biblia tena alipoenda akapata Yesu hayupo, akasema mwanamke mgani? Yesu alipofika wakasema hayupo, mumemweka wapi Yesu wangu? Na ndio alipata jibu huko, akaambiwa ya kwamba unayemtafuta kwa wafu ashafufuka. Sasa huyu Ruben anapoenda anauliza hili swali anajibiwa, lakini pia hata katika hapo Biblia hajaambiwa, lakini hayo yote Reuben alikuwa anayafanya ili aweze kumrescue asiangamizwe. Najua kuna wakati ambapo kikundi tu itakupangia tu kukumaliza, lakini karibu watano tu hivi, mmoja ambaye ni adui yake anasema hapana, huyu hafai, na anakujagulia jambo lingine, labda akuje kukunusuru. Na hivyo ndivyo mpango wa Mungu. Tumeweza kupata hata katika vikao, mtu anakaa na anakusengenya, halafu baadaye mtu anakuja na kukwambia, wewe unafikiri hao watu walikuwa wanakusema hivi, walikuwa wanataka tu hivi. Na unapoangalia mtu huyu ambaye anaitwa Reuben, unapomwangalia na uangalie katika kitabu cha Genesis 4 verse 9, unampata mtu ambaye anaitwa Kain. Anapoulizwa na Mungu, wapi ndugu yako Kain? Anasema namna gani? I'm not my brother's keeper. Unapomwangalia Reuben, ni jambo ambalo tumepewa sisi kama mawakili tuweze kushughulikia wenzetu wako wapi. Hivi leo uko hapa kanisani, wenzako ambaye mumekuwa na yeye hujamuona karibu sabato mbili tatu, umemuulizia? Nilikuwa nimefika pale kwa elders ama amo, nikapata wanauliza mmoja mmoja, akamwambia wewe umepoteza kama sabato tatu hivi, hebu tusalimie. Na akasema sio sabato tatu elder, ni sabato ngapi? Moja tu, moja tu ndio nimepotea.
Nikapenda na huyo elder maana anawajulia hali. Hata mimi nilipotukua hapo akaniona kama mgeni, akaniambia ya kwamba njoo utusalimie. Na hilo ndio spirit ambayo tunayohitajika. Angalia tu unapoona mgeni ako ndani mwako, mjulie hali. Unaweza kaa na mtu ambaye nia yake si nzuri. Julia watu hali, wasalimie, na hata mara nyingi wakaribishe. Pengine Biblia inasema ya kwamba wengine wamekaribisha, wamekaribisha mpaka nini? Malaika. Ndiyo jukumu ambalo tumepewa. Julia mtu mwenzako hali, anaendelea namna gani? Na ndio hiyo stewardship ambayo tumepewa sisi kama Wakristo. Lakini unapata tu Mkristo uko tu hapa, hutaki kushughulika na hutaki kujua huyu ni nani. Hata unashangaa tu eti unapoambiwa ya kwamba kuna mgeni ndani ya kanisa yetu, alafu mgeni huyo amemaliza karibu mwezi mzima, unasema kai, wewe unakuanga tu hapa. Fungua macho. Kuwa kama Reuben aliyekuwa anashughulika na kutaka kujua ya kwamba ndugu yake ameokolewa. Licha ya hayo yote, Joseph anatolewa, anapelekwa. Wakati mwingine unapoangalia ni farasi ama ni ngamia ndio zilikuwa means of transport kwa huo wakati. Ha? Ni ngamia zilikuwa, na hizo ngamia ndio huyu kijana aliwekwa. Anapelekwa kwenda mahali ajui. Baba yake kipenzi. Unajua kuna wakati mwingine ninaona tu kama ni mimi, na kama mzazi angechukua hiyo fursa ya kunipenda hivyo, siwezi toka mikononi mwake. Nitafanya juu chini. Wewe unafikiria kwamba huyo kijana, for your information, huyu ni kijana ambaye alikuwa na miaka 17. Miaka 17 apandishwe mpaka kwa ngamia, mimi ningetoroka. Hiyo forest wangenitafuta. Wangenitafuta make sure ya kwamba nimerudi wapi? Kwa baba yangu. Lakini huyu kijana akatulia tu, akacooperate, akaenda. Alipoenda akafika na akausiwa wa Misri ambaye anaitwa Potiphar. Alipokaa tu pale, yeye akaendelea. Lakini kinachonifurahisha katika uwakili huu, kijana huyu alisoma fungu ambalo linapatikana katika kitabu cha Psalms 24 verse 1 and 2. Mungu ndiye mwenye yote. Hii dunia ambayo tulio naye, yeye ni yake. Na hao watu wakaao ndani ni wake. Kwa hivyo hata kama nimetolewa kwa baba yangu na nikipelekwa kwenye nitapelekwa, bado God is in control. Na wakati mwingine sisi huwa tunaruhusu hope. Watu wengine katika haya maisha, vitu zinapotutega tu kidogo na unapochukua unaona ya kwamba hauna matumaini ya kuishi tena. Wengi wanajitoa kitanzi. Wengi wana lose hope katika maisha haya. Wanafanya mambo ambayo hayastahili. Lakini kwa muda ambayo utakaposalia, Mungu atakuonekania. Kwa hivyo tunaombwa sisi kama mawakili tusubiri kwa huyu Yesu. Ninapoendelea katika hilo ni kwamba alipoendelea zaidi na akakaa pale siku moja, kijana huyo anapoketi, anapokaa, akaendelea kuonekana. Fungu ambalo tumesoma 39 verse 4. Mungu alikuwa, verse 3 inasema ya kwamba Mungu alikuwa pamoja naye na akabariki kazi ya mikono yake, na yule bosi wake alipoona akamfanya kuwa mkuu wa vitu vyote vilivyokuwa katika nyumba yake. Vile ambavyo Mungu alivyotufanya sisi wanadamu tuweze kusimamia vyote ambavyo ameziumba katika dunia hii. Unapoangalia ndege angani, unapoangalia vinatamba hapa duniani na vile ambavyo ni vya majini, vyote Mungu ametupatia uwezo wa kutawala. Na hivyo hivyo Joseph alipoonekana ni mwaminifu, yule mtumishi wake ama huyo bosi wake akampatia hiyo neema ya kutawala vyote. Unapofika verse 7, jamaa anaendelea kukula. Ukumbuke ya kwamba huku kamekuwa na stress, lakini kameendelea kukua, masafu zimeendelea kuinuka, na Biblia inasema alikuwa ni handsome. Mwanamke yule akamchungulia na kumchungulia akamtamani. Alipomtamani akamshawishi ili waweze kuenda na yeye. Kijana yule akasema ala. Biblia inasema ya kwamba alijaribu kumtafutia hilo jambo na kijana yule akakataa. Unapofika verse 14 anasema ya kwamba Kijana huyu wakati fulani ambapo watu wafanyikazi wote hawakuwa katika boma, alimwangalia kijana yule ameenda kufanya kazi zake katika nyumba, mama yule akamfuata. Alipomfuata ndiye akamrasimisha kijana yule, akatoroka akamwachia koti yake. Alipomwachia koti yake, mama yule akakuwa na hicho kisingizio, akasema leo utaniona. Akapiga nduru. Wafanyikazi wakati ambapo walirudi, akawaelezea ya kwamba kijana huyu Muhibru aliletwa hapa, ona jambo ambalo alilokuwa anataka kunifanyia. Wakati alimuelezea tu hivyo, hata wewe si ungeamini kama wewe ni mfanyikazi? Ungeamini tu. Maana vitu zingine ambazo kuna vitu ambavyo unakuwa akizi ni Mungu na wewe na shetani na huyo mtu ambaye amekuakiza peke yenu ambao mko witness. Unakaa tu hivi unafikiria sasa haki huyo mtu hiki kitu. Yaani mpaka unajiuliza si hata mbingu ujioneshe saa hii ili sikufanya. Lakini Joseph yeye akakooperate. Wakati mzee wake alipofika akamuelezea hivyo hivyo. Yaani huyu mama ninamuona tu hata ninamhurumia. Yaani mbona anataka hivi? Kuna watu wanataka kukuangamia. Angalia Joseph, ndugu zake wakataka kumwangamiza. Huyu mama tena anataka kumwangamiza. Lakini Biblia inasema ya kwamba Mungu alikuwa pamoja naye. Kuna watu ambao wanakupangia, lakini watakaa tu wakikuona tu unaendelea. Wanakutega, unapata ya kwamba pale ambapo wameweka mitego unapita tu kando. Maana Mungu ndiye anakuongoza. Na ndiyo maana katika mwanamume huyu alivumilia tu, na Biblia inasema ya kwamba yule tajiri ama yule ambaye aliyokuwa anamtumikia aliposikia akamtupa ndani. Na Biblia inasema alipotupwa ndani pia Mungu alikuwa pamoja nawe. Amina. Alipofika ndani ya jela akachaguliwa tena kuwa mkubwa wa wale wote. Na wanasema ya kwamba mkuu wa gereza hakuwa na neno lolote kumhusu yeye, ila ambaye anasema akisema ya kwamba wafungwa wapewe sahani mbili mbili ya mchele, apingi. Yeye alimwamini tu hivyo. Yaani uko kwa jela na bado umepewa uongozi. Yaani Mungu anakutawala tu katika kila mahali. Na ikafika wakati Biblia inasema ya kwamba wakati ilifika Farao wafanyi kazi wake ambayo ni kama tuseme ministers wakakosa, wakatupwa ndani wawili. Walipotupwa ndani wakakaa katika miaka ambayo walikaa, wakamkosea, wakaota wawili hao wakaota ndoto zao tofauti tofauti, lakini katika huo usiku wote wakaota. Na ndio katika hiyo asubuhi, maana sasa kiongozi anapita akapata watu hawa nyuso zao si kama kawaida, akawauliza ni nini ambayo mnahuzunika? Ndio wakamuelezea. Biblia inasema ya kwamba wakati mmoja alianza kumuelezea, akaelezea habari zake, akazielezea vile ndoto yake ilivyokuwa, na akamwambia ya kwamba usijali, ndoto yako ni ya matumaini, ya kwamba katika hivi ambavyo umeota, siku tatu mfalme atakuja na atakutoa hapa na utakuwa mkubwa. Lakini 40 verse number 14 akamwambia, number 12 akamwambia ya kwamba nami unikumbuke, maana nilivyo hapa hata mimi ni mfungwa ambaye niliyowekwa hapa ndani bila hatia, na nimetoka huko kwetu, tafadhali unikumbuke. Wakati huyu mwingine aliona ya kwamba mambo yako sawa, ndoto yake ni positive, akafikiri na yake itakuwa positive. Wakati naye alisimulia, na kuna, by the way, watu wa Mungu msifiche fiche watu, ambia mtu ukweli. Wewe ninakuona njia ambazo unazienda sio nzuri. Usipoungama, wanakuwa hapa wamehubiri, wamesema ya kwamba tulihubiriwa tukaonywa tukakataa. Kwa hivyo ni vizuri tu kama wewe Mkristo mwambie tu hizi njia vile ambavyo naenda, mimi sioni kama unaenda vizuri. Na ndio nampenda mtu ambaye anaitwa Steward. Ambia mtu ukweli, wacha hata akuchukie. Unajua kuna wakati ambapo watu wanafikiri ya kwamba maisha yetu yamewekwa kwa watu fulani. Ama wakati fulani mtu alikusaidia wakati ulikuwa kwa shida, sasa unaendelea kupendi tu, anapokuambia jambo hata kama ni mbaya unapenda. Mwambie Mungu atatayarisha mwingine akuje kukusaidia wakati utakuwa na shida. Mungu ametuita ili tuweze kuzungumza ukweli.
Lakini kanisa hili tumefunga tu, mtu anafanya mambo ambayo sio sawa na tumetulia. Takuja kuhesabiwa hizo. Na ndio maana Joseph na macho yake akamwangalia, akamwambia, ndoto yako ndugu yangu, wewe vile ambavyo umeota, siku tatu ambazo zinakuja utatolewa tu hapa na utawekwa, utahamishwa na maisha yako yatakatika. Kuambia mtu ukweli, na ikawadia siku tatu hizo, wote wakatolewa, mmoja akapelekwa katika hukumu yake na mwingine akapewa kazi yake ikarudi. Lakini Biblia inasema ya kwamba muda ulienda, ukaenda, ukaenda, miaka miwili, huyu akiwa gerezani na yule hakuwahi kumkumbuka. Lakini wakati ulifika tena, mfalme akaota ndoto, ndoto mbili mfululizo, akaita vile wanakwaya wameimba tu hapa, akaita watu ambao ni wachawi, akaita hao wote vile ambavyo tunajua Babiloni waliokuwa wanafanya wakati wa Nebukadneza. Akaitwa hao watu wote, wakajaribu kutoa tafsiri, haikutolewa. Ndio yule jamaa anakumbuka, oh, kuna wakati ambapo tulikuwa jela, Muhibiri akatutafsiria ndoto na vile ambavyo alituambia, hizo siku zilipofika mambo yakawadia vile ambavyo alivyosema. Na akasema ya kwamba ninaona huyu atakupatia utafsiri wa ndoto yako. Na akaitwa. Alipoitwa, alipolizungumza, akamfanya kiongozi huyu akakuwa na akili. Sasa hesabu miaka miwili plus miaka 7 plus miaka 7, hiyo ni miaka ngapi? Mwekea tena ingine ile ambaye alikaa, ndio mtu ulete kitambi uonekane anapokuwa kwa Potifa, umwekee miaka kama ngapi? Mwekee tu hata hiyo ilifika 16, mwekee 4. Maana ile ndio mtu anaanza kuonekana tu hivi. Huwezi toka hivi kutoka nyumbani ushago umalize wiki moja alafu ulikuwa unavaa nguo 28 hapa kwa West, alafu ukuje mpaka 32 mara moja West. Tamaliza miaka tu hivi. Taenda tu pole pole. So mwekee tu hiyo miaka 20. Na hiyo miaka 20 plus miaka yake 17 itakuwa ni miaka ngapi? Hajaonana na ndugu zake. Miaka 20 amekaa akisubiri ndoto yake aliyoiota ya kwamba wazazi wake na ndugu zake siku moja watakuja kumuinamia. Hiyo miaka ndiyo alingoja. Wewe umengoja ngapi? Kijiangalia tu hivi umeona umengoja ngapi? Na umeanza kugive up. Na ndio Mungu anatuhitaji sisi kama mawakili, tusiwe watu wa kuchoka, tuwe ni watu wa kuvumilia. Maombi ambayo umeomba itachukua muda, lakini hatimaye itafika. Unajua sasa katika hiyo story ni kwamba unapoangalia mambo yamefika, hata sasa kwenda hapo mbele, unajua tu katika maana maisha ya huyu ndugu ilibadilika. Na ndio tukasema hivi, ndio ukuje kuwekewa kiti na kukaa na kutawala, ni lazima umepigana vita hapa. Katika uwakili huu ambayo tunaangalia, ni lazima utapigana ukuwe na watu ambao wa kuongoza. Ni lazima uwe mtu ambaye umeleta mazao. Ni lazima uwe mtu ambaye umepiganishwa. Ni lazima uwe mtu ambaye ulijitolea na ukaongoza kundi la Mungu. Hivi wewe unafikiri hata kuitwa kiongozi wewe wakati ambapo hiyo nominating committee ilienda ikajadili jina lako na ukachaguliwa, unafikiri ni hivi hivi? Unafikiri ni hivi hivi? Wamekuona, hasa mtu ambaye anayechaguliwa kwa hii ofisi ya pesa. Wamekuona, wamekusikia vile ambavyo unaongelelewa na wamekuona vizuri sana. Kwa hivyo vita ambavyo umepigana tangu ukiwa mdogo, baba yako alikuwa anakuona. Hivi vile tulivyo hivi, wewe unafikiri ya kwamba wazazi wetu hawatujui? Na wakati ambapo nilikuwa nimekuwa mahali fulani, nikaambia watu na ndugu yangu ambaye wakati huo alikuwa Mombasa na mimi niko hapa Nairobi, na kuna ndugu yangu mwingine ako hapa Kasarani. Alafu sasa hawa sisi watatu, mimi ilikuwa inachukua hata wiki mzima sijapigiwa simu na mama yangu. Hivyo ananipenda anipendi. Yule wa Mombasa anapigiwa asubuhi, anapigiwa lunch, anapigiwa jioni. Yaani mama alikuwa amenunua tu credit ya kuwekesha kuwa ya kwamba amempigia akimjulia hali. Anampenda, mimi anipendi, si ndio? Wewe unaona aje?
Anampenda anipendi? Mumenoa. Ni vile sikuwaambia huyu ndugu yangu ilikuwa namna gani. Ndugu yangu huyu ni mlevi. Kwa maana mama yangu alikuwa anajua akisikia ya kwamba Nairobi walevi wote wamekamatwa. Sasa anapiga simu ya kwamba huyo mlevi amekuwa miongoni. Anajaribu kupiga simu ili ajue kama ako salama. Lakini mimi anajua tu huyo kama ni sabato ako sabatoni, ako kanisani mpaka jioni. Kwa hivyo mimi si eti ananichukia, ananipenda maana anajua mahali ambapo niko safe. Ile wakati ambapo ataamua kunipigia simu ni wakati ambapo tutaketi tuongee. Yaani tuongee sawa sawa. Tuongee hata kuhusu kanisa ya Mungu iko namna gani, inaendelea namna gani. Na ndio maana ninawaambia wapendwa, ndio uweze kuja kuchaguliwa wewe kama kiongozi, umeangaliwa sana. Usichukulie uongozi wako hivi hivi. Wewe ambao umechaguliwa Sabbath School superintendent, usione hivi hivi. Umekuwa wa keep time sana. Unapatikana hapa hata elders unawatangulia. Wamekuona sana. Hivyo tena endelea tu hivyo katika huo moyo. Usiwe umechaguliwa ukae boss. Unajua kuna watu wengine tunachaguliwa tu alafu tunajipatia tu, yani tunasema oh, sisi sasa ndio sisi. Ndio kusema. Pia katika huo uongozi iko na gharama. Iko na gharama, utatusiwa, utaambiwa maneno. Lakini vumilia, ndio utakuwa mshindi. Na ndio maana anaposema ya kwamba tutatawala, utawala ukuji tu hivi kwa njia ya urahisi. Utawala inakuja kwa kujituma. Utawala inakuja kwa kujisacrifice. Utawala inakuja kwa kuangalia mbele. Utawala inakuja hata hao wenye wanatafuta viti, usifikirie ni hivi hivi. Wameangalia na usiku na mchana walali, angalau wewe unalala. Wanakesha wakiangalia mbinu ambazo watakazotumia ili waweze kuwa viongozi wa dunia hii. Mwenyezi Mungu na atubariki, atujalie neema zake. Na ninawashukuru sana kwa sababu mmekuwa waaminifu na mmekuwa mkiniombea. Nikiwa tu hapa nimewaona nyote. Mungu na aweze kutubariki. Asante.
Ni wangapi tumebarikiwa na mahubiri? Mungu abarikiwe. Tusimame na huo wimbo tuliimba namba 52.